Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale mandugu zetu ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe nanyi. Sifa zote njema zinastahili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye hana mfano wake, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye. Rehema na amani zimwendee mjumbe wake, naye si mwingine ila ni Habibu Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pamoja na wale waliosimama kando yake na kuitetea Uislamu. Na watukufu Waislamu na wale hawajabahatika kwa Waislamu, leo tunakaribishwa tena katika kikao kingine cha majadiliano kati yetu Waislamu na wale mandugu zetu ambao ni Wakristo. Tuko katika kanisa na malengo makuu ni kwa ajili ya kuifunza Uislamu na pia kuwakumbusha Waislamu kama yale mengi wanayojua na wamefanya kusahau. Malengo yetu si kukejeli mtu ama kukejeli dini ya mtu, bali ni kuongozana kwa yale yaliyo mema tukayafuata na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza tukayaacha. Ndugu zetu, sisi leo tumeandamana, mimi pamoja na squad yangu, batalioni yangu, ambaye kwa mkono wangu wa kushoto kabisa ni mwenyekiti wa kikundi chetu ambacho ni cha Tauhid Islamic Preachers, anajulikana kama Bwana ama Sheikh Yusuf Wambugu. Nadhani utasalimia kwa dakika moja.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wengi ambao wako katika kanisa hii ambao ni Wakristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kama mlivyosikia, mimi ndio Ustadh Yusuf Wambugu, ambaye ni mhubiri katika dini ya Kiislamu wa Comparative Religion. Barikiweni.
Naam. Upande wangu wa kushoto mwisho kabisa anapatikana ndugu yetu mwingine pia ambaye pia ndio ni msomaji wetu kwa kundi, naye si mwingine ile ni ndugu yangu Hussein Mwenja. Jitambulishe basi.
Ewa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ambao sio Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Mimi ndo Hussein mwenyewe Bolo Bolo. Naam.
Na kwa upande wangu wa kulia kuna ndugu yetu, ndugu yangu huyu ambaye pia ndio nadhani mwenyekiti mwenza.
Asante sana kwa wale ambao wanatazama hapa kanisani na wale ambao wanatazama kule nyumbani. Mimi ni Titus Ongere na tunawakaribisheni kwa ajili ya majadiliano haya hapa kanisani, kanisa la Umoja. Kama vile mwenyekiti alivyotanguliza, tumewaalika kanisani ili watuulize maswali. Swali la leo wanatuuliza, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Na hivi tutaenda kuyajibu, na vile vile tutaona maoni yao ambao wanaamini, jinsi wanavyoamini, na sisi tutajaribu kujadiliana kwa hekima na kwa mawaidha mema, bali bila kukejeli dini ya mtu au kuweza kukanyagia chini anachokiamini. Kwa hivyo tunashukuru mwenyekiti kwa nafasi hiyo.
Mwisho kabisa yuko ndugu yangu, naye si mwingine ni Bwana Stati, labda jitambulishe.
Asante, tunashukuru mwenyekiti Bwana Hamza. Na Hamza anaitwa Hamza wa Yesu, ni wetu, ni vile tu anajificha kwa Uislamu. Siku moja atavuka tumtie kwenye maji, na ukiogopa tutachemsha maji, usijali. Tunakaribisha sana katika kanisa letu, na tunasema sisi mikutano tunayoifanya ni mikutano ya amani, na ndio maana hata mnaona Waislamu ambao tumewaleta watu ambao ni wenye hekima, na tutafanya kazi hii leo siku hii katika kanisa hili la Umoja. Pakubwa ni kwamba tungependa watu wasome ili wakaelewe ni nini tunachokisema.
Sema. Ndio maana pia leo tutalenga haswa kufundisha watu. Asanteni, Mungu awabariki.
Naam, mimi mwenyewe kweli nisahau kujitambulisha, najulikana kama Hamza Abei Nasur. Watu wengi wanajua kama Hamza Yesu. Na leo mada tunayozungumzia ni mada ambayo ni nyeti sana, ni mada ambayo imeleta mjadala ulimwenguni, nayo si mada nyingine ila ni je, Yesu ni mwana wa Mungu? Sisi Waislamu tunauliza, ama kuna swala ambalo limebakia limewekwa juu. Anwani ya mada ni je, Yesu ni mwana wa Mungu? Upande wetu Waislamu tunasemaje? Na upande wetu upande wa ndugu zetu wa Kristo wanasemaje? Lakini kwa hiyo, kwa sababu hatutaki tuchukue muda mrefu, tunafaa, maana tumechukua muda mrefu sana kwa kungoja, wacha tuingie kwa mada kabisa. Na vile ninavyoarifiwa ni kwamba ni mkono wangu wa kulia atakuwa ni ndugu yangu Bwana Stati ambaye atachukua mada kwa dakika 15, kisha baada ya yeye kumaliza ataingia ndugu yangu upande wetu wa Waislamu kwa dakika 15, kisha baada ya hapo dakika 10 atarudi kwa rebuttal ambaye ni ndugu yetu Stati, kisha baada ya hapo atarudi tena ndugu yangu kwa dakika 10. Baada ya hapo itakuwa ni swali moja moja. Upande mmoja itakuwa ni swali, itajengwa swali kwa dakika 3, kujibiwa itakuwa ni kwa dakika 5. Lakini kwa sasa, kwa sababu ya muda, tusipoteze muda, wacha tuingie kwa kisomo ya leo. Karibu Bwana Stati.
Asante mwenyekiti. Ninachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ili niweze kusimamisha mada ya leo, na swali ambalo tunaulizwa na Waislamu ni kwamba je, Yesu ni mwana wa Mungu? Ndilo swali ambalo tutashughulikia siku ya leo, na nafikiri tukimaliza, wewe ambaye unatusikiliza na kututizama utakuwa ni mwenye faida, na tutakuwa tunaangalia katika vitabu vyote, kitabu cha Qur'an pamoja na kitabu cha Biblia, vitabu ambavyo vitakuwa ndio mwongozo wetu. Mwalimu, kwanza nataka tuanze katika kitabu cha Matendo 9 mstari wa 20.
Matendo 9.
Mstari wa 20. Hebu tujue huyu Yesu mwanzo kahubiriwa wapi? Matendo 9 mstari wa 20, ili mimi nikue kwamba mimi ndio nimeanza ama ilianza kitambo.
Hivi kitabu ni cha Matendo ya Mitume 9.
9:20.
Mara akamhubiri Yesu.
Nafikiri mwalimu, sijui uchukue hiyo mic nyingine uongeze ziwe mbili.
Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Ndio. Asante. Sasa tumeona kwamba Yesu anahubiriwa katika masinagogi. Sisi si wageni katika mafunzo haya kwamba Yesu alihubiriwa katika masinagogi, lakini akahubiriwa ikisemekana kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Mwalimu, pia ina maana kwamba ikiwa ndugu zetu Waislamu hawatasikia hapa, tutawafuata huko masinagogi ili tukawafunze huko kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio. Wa Mungu.
Sasa hebu tu nipe kitabu cha Wakorintho wa pili 1:19. Huyu Yesu amekuwa akihubiriwa. Sasa hebu nipe ushahidi zaidi wa Yesu kuhubiriwa, na hahubiriwi tu, anahubiriwa akipewa sifa kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Wa pili 1:19, mwalimu.
Wakorintho wa pili 1:19. 19 inasema hivi, inasema naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu.
Inasemaje? Ndio. Aha. 1:19 mwalimu.
Au 1:19.
19.
9.
Aha.
Maana mwana wa Mungu
9 muhimu. Endelea. Mwana wa Mungu.
Kristo Yesu.
Mwalimu, tumia mic.
Inasema hivi, maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yaani mimi Silwano na Timotheo, hakuwa ndiyo na sio, bali katika yeye ni ndiyo.
Ndio. Ndio. Yesu. Aha. Aha. Ndio. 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 Sasa unaona kumbe mwana wa Mungu ambaye ndiyo Yesu alihubiriwa katikati yao ambao ni Wakorintho, ambao hata hawakuwa Wayahudi, na bado pia akahubiriwa kwao ambao ni kina nani? Hawa watumishi wa Mungu. Na tumeona kwamba yeye ndiyo, yaani ni kama ukiambiwa Yesu ni mwana wa Mungu, Jibu linatakana liwe jibu moja.
Ndio.
Ndio ama yes sir. Ni jibu ambalo linatakana litoke kwamba ndio.
Na unaweka shaka.
Sasa mwalimu, nauliza hivi, kwa nini basi huyu Yesu ahubiriwe?
Ndio.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5:5. Mbona huyu Yesu ahubiriwe?
Kitabu ni cha waraka.
Waraka wa Yohana 5:5.
Kitabu ni cha waraka Yohana
5 mstari ni wa 5.
5:5 inasema hivi: mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Nipe habari mwalimu. Aha.
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa kumbe ili mtu aushinde ulimwengu anastahili amini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Wa Mungu. Ndio.
Sasa pengine tujiulize, huyo akishinda ulimwengu ama akikiri Yesu ni mwana wa Mungu na ashinde ulimwengu atapata nini? 13 hapo chini.
13 nasema nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu.
Ndio. Aha. Sasa wale ambao wanamwamini Yesu ama wanamwamini katika jina la mwana wa Mungu, wao tunaona kwamba kumbe watapata uzima wa milele. Sasa swali tu ni asiyeamini hatima yake ni gani? Sasa ndio maana tumewaleta ndugu zetu Waislamu hapa ili tuwaelezee jambo hili, wasije wakawekwa kiberiti, wapelekwe jikoni bure na kumbe wangeokolewa kama wangemwamini nani? Wangemwamini Yesu.
Yesu. Ndio.
Alafu mwalimu, sasa Yesu mwenyewe pengine tumuulize, je, Yesu kakiri kwamba yeye mwana wa Mungu? 10:36 kitabu ni cha Yohana 10:36.
Yohana.
Mwalimu, ukiona inakusumbua unaweza tumia hii yako ndogo.
Bwana we.
Naona pages zinakaa kung'oka ng'oka.
Hii imeokoa watu wengi Biblia.
Imefanya kazi. 10:36 inasemaje?
Inasema hivi, kitabu ni cha Yohana 10:36. Yesu anauliza, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru
Ndio. Je? Aha. Ndio. Sasa wao walikuwa wanamwambia na kufuru. Kwa nini mwalimu?
kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Aha. Sasa kumbe Yesu aliposema yeye ni mwana wa Mungu wakasema anakufuru, sawa?
Ndio,
Lakini mwenyewe basi amekubali yeye ni nani mwalimu?
ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Mwalimu, nataka tumuulize Mungu mwenyewe, sawa?
Ndio.
Kitabu ya Mathayo 17 mstari wa 5 mwalimu.
Mathayo
17 mstari wa 5.
17:5, kitabu ni cha Mathayo.
Ni Mathayo, nipe habari.
Suratul Mathayo inasema, alipokuwa katika kusema,
Inasemaje? Alipokuwa katika kusema, aha,
tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu,
ndio, ndio, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema nini mwalimu?
huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Aha, ndio. Sasa watu husema hiyo sauti imetoka katika wingu ijulikane ni ya nani. Nataka hiyo aya ije ndio leo tupige nyundo, sawa mwalimu?
Hapo sasa.
Alafu mwalimu, hebu tuulize Quran kama ina habari kama Yesu ni mwana wa Mungu, ama ina habari kama Mungu amekiri Yesu ni mwana wake. 2:116 Quran. Bakara.
Kitabu cha Suratul Bakara.
Bakara, ng'ombe wa rangi ya manjano.
Bwana we, iko tena wa kike.
Twende Bakara 116 mwalimu. Nipe maelezo yake.
2:116. Maelezo yake inasema hivi, wacha niyapate niweze kuyasoma.
Inasemaje? Ndio.
Inasema
Inasema.
mbona inajificha jificha inakuwaje? Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu eti Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe.
Aha. Ndio. Sasa unajua Biblia Qur'an inaweka ni kama ni rumors, eh? Lakini inasema kwamba inadaiwa wapi?
Katika kama ilivyo katika vitabu vyao sana,
Sasa kumbe iko katika vitabu vyetu, eh? Sasa kumbe Qur'an ina habari kwamba Mungu anakiri Yesu ni nani? Ni mwana wake.
ni mwana wa Mungu.
Haina shaka mwalimu.
Ndio.
Rudi kwa kitabu ambacho hakina shaka mwalimu. Je, malaika pia wanasema nini mwalimu? 1:35 kitabu ni cha Luka. 1:35, samahani.
Kitabu ni cha Luka 1, huyu ni daktari.
Luka. Daktari Luka 1. Nipe habari.
1:35, kitabu ni cha Luka, Biblia Takatifu inasema hivi, inasema nishaipata.
Aha. Inasemaje? Ndio.
Malaika akajibu akamwambia,
Malaika akajibu akamwambia nini?
Roho Mtakatifu atakujulia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Aha.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Ndio. Kitakuwa ndio. Sasa kumbe yule atakayezaliwa atakuwa ni mtakatifu, eh?
Mwana
Mwana wa Mungu. Je, Qur'ani ina habari kwamba Yesu ni mtakatifu na ni mwana wa Mungu? 19:19 Suratul Maryam.
19 Suratul Maryam.
Suratul Maryam, yani sura ya mama Yesu.
Bwana we.
19:19,
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Anasemaje? Aha. Sasa mwalimu, malaika ametoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Ameleta nini?
Ujumbe
Huo ujumbe ni nini?
ni mwana kwa Mungu.
Ameutoa kwa nani? Endelea mwalimu.
Inasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndio. Mtakatifu. Sasa kumbe Qur'ani pia ina habari kwamba huyu atakayezaliwa kutoka kwa Mariamu ni mwana mtakatifu, na amemtoa kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Yeye ndio mwenyewe, yeye ndio babake.
Ndio.
Sasa hebu tuulize mwalimu, bado tuangalie katika Biblia sasa.
Sawa.
Sasa Qur'ani imethibitisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu naye ni mtakatifu. Sasa swali tu tuulize mwalimu, mbona mambo haya tuyasome 20 Yohana? 20 Yohana mstari wa 31. Mambo haya tunayasoma kwa nini?
Yohana 20:31.
31 Yohana.
Kitabu ni Yohana. Inasema hivi, 31 inasema, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Aha. Ndio. Aha. Sasa kumbe mambo haya yameandikwa ili tupate kumjua kwamba huyu ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Ni Kristo ambaye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Ndio.
Na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Oh, kumbe uzima unapatikana kwa nani?
Kwa mwana wa Mungu.
Kwa mwana wa Mungu. Ndio maana alisema nalikuja, Yohana 10:10, nalikuja ili wawe na uzima, na si uzima tu, uzima tele.
Uzima tele.
Sawa mwalimu?
Ndio.
Sasa ndio tumeelewa kwamba kumbe huyu Yesu alikuja na sababu ili tuupate uzima. Ndio maana Yohana wa kwanza, haraka wa kwanza Yohana alituambia kwamba wale ambao watamkubali watapata uzima wa milele.
Ndio.
Mwalimu, kuna ushahidi mwingine wa mtu ambaye hata hakuwa Myahudi. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 8:37, mtu huyu akasema nini?
8:37 inasema hivi, inasema kitabu ni cha Matendo ya Mitume 8:37.
8:37 inasema ndio.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Aha. Aha. Ndio.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Akasema nini? Sasa mtu huyu akaamini Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu, baada ya hapo akabatizwa.
Ndio.
Sasa ndio tunaona kwamba kumbe ili mtu apate wokovu yeye lazima amkubali Kristo kama mwana wa Mungu, na ukimkubali Kristo hatima yako ni uzima wa milele.
Ndio. Ndio.
Sasa wale ambao hawamkubali, sitaki kusema vile kutakuwa, lakini wale ambao hawamkubali, maneno haya yanaonyesha wazi. Lakini mwalimu, kuna jambo la hakika. Je, jambo hili ambalo tunalisema ni jambo la hakika ama ni kitu ambacho tunakisema tu? Mathayo 27. Kuna majamaa ambao walimsulubu Yesu. Kuna vitu walivisema baada ya kumwona Yesu akifa.
Ndio.
Wakasema nini? 27:58. 58 mwalimu.
27:58. Yusufu alifikia atasema 52.
Ndio.
Dakika 5 nzuri.
Aendelea mwalimu.
Mtu huyu alimwendea Pilato akaomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe.
Ndio. Ndio.
Yusufu
Aha.
akautwaa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani, akaweka katika kaburi.
Ndio. Enda 58 mwalimu, shortcut.
58.
Inasema.
58 ndio hiyo nilikuwa nasoma.
Endelea mwalimu.
Akatia katika sanda jipya iliyokuwa limelichonga mwambani.
Aha. 52 mwalimu.
52.
Samahani.
52 nzuri. Nasema makaburi yakafunuka.
Ndio. Wakasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
57.
57 inasema hivi.
Sasa leo nimekuwa kama Yusufu, narukiwa na maandiko.
Bwana
Yusufu akirukiwa anasema safari, anasema mwalimu, kwa sababu ya muda. Mathayo 16 kuna kitu ambacho Yesu anasema.
Ndio.
Unajua watu wanasema mwalimu, mara nyingi ukisikia ndugu zetu wakiongea wanasema Yesu ni mwana wa Adamu.
Ndio.
Na tunakuamilia pale tunaona Yesu ni mwana wa Adamu tu. Alafu wanaenda Matendo ya Mitume wanasema hata Filipo alipoangalia juu 7 anasema 57 kwamba akaona mwana wa Adamu. Je, Yesu ana jina lingine ama ni hili tu? Nipe kitabu cha Mathayo 16 anza 13.
Mathayo 13 nasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Yesu akaenda. Ndio. Aha.
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Wakaanguka mtihani. Wakaanguka. Wakaanguka. Endelea mwalimu.
Akawaambia, nyinyi Mwaninena mimi kuwa ni nani?
Ndiyo, ndiyo.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Nani? Sasa swali tunajiuliza, mwalimu, aliposema hivi Simoni Petro alipita mtihani ama alianguka?
Ndiyo.
Ndio swali tunajiuliza. Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, Baba yangu aliye mbinguni.
Akamwambia nini? Kwa nini? Bali sasa unaona, kumbe Petro aliposema hivyo ikakiriwa kwamba ni Mungu Baba ya Yesu aliyefanya nini? Aliyemfunulia haya. Sasa unakuta kwamba kumbe Yesu ambaye anaitwa mwana wa Adamu, jina lake lingine ni nani? Ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Mwalimu, hata nikiacha hapa nitakuwa nimemaliza mada, si ndio?
Ni kweli.
Lakini wacha niongeze kitu mwalimu.
Ndio.
Mathayo 14:33. Je, Yesu alikataa alipoitwa mwana wa Mungu? Alikataa? Ndio tunataka tujue.
14:33 inasema hivi: nao walipokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Inasemaje? Aha. Hakika wewe. Oh, anasema hakika wewe u mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Sasa Marko 1:1 anasemaje mwalimu?
Hii ni
Kwa sababu tunaona aliposema huu mwana wa Mungu, Yesu hakukataa. 1:1 inasema nini?
mwanzo wa Injili ya Yesu mwana wa Mungu.
Ndiyo. Sasa mwalimu, nataka pengine tujue ni nani pengine lecturer wa kusema vitu tofauti. 72:1 hadi 3. Haraka haraka mwalimu, muda wako naona umeyoyoma.
Suratul Jini.
72 sura ya Majini inasemaje? 72 anza aya ya kwanza.
Inasema ni sura ya majini 72 aya kuanzia aya ya kwanza inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani ikasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hiyo tumeiamini, wala
Inasema ndiyo. Sema ndiyo, ndiyo. Aha. Kwa hiyo tunaamini.
tutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke mwana.
Endelea. Aha. Wala sasa kumbe wale wanasema Mungu hana mwana ni kina nani?
Ni majini,
Sasa hao majini kumbe wanasema Mungu hana mwana kwa sababu hana nini?
hana mke,
Sasa Mungu wa majini lazima akuwe na nyinyi ndiye awe na mwana.
awe na mke,
Lakini Mungu ambaye ni wa Wakristo anahitaji mke?
hapana,
Anaweza kuwa na mwana bila nani?
bila mke.
Asante, Mungu awabariki.
Haya.
Naam. Naam, huyo alikuwa ni ndugu yetu Brother Sitati upande wa Wakristo. Sasa imefika wakati wa pia kusikia upande wetu wa Waislamu. Je, habari hizi za kuwa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, sisi tunachukua chukuaje? Je, Mwenyezi Mungu anaweza akazaa? Jawabu hilo atakuwa anatoa ni ndugu yangu Yusuf Wambugu. Falyatafadhal mashkuran inshallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa, wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza pia na wasalimu, amani ya Mungu iwe juu yenu wale ambao sio Waislamu. Kwanza kabisa kuna maneno ambayo kamalizia ndugu yangu Sitati, yani rafiki yangu, maana madugu ni Waislamu, Wakristo ni marafiki wa Waislamu. Amemalizia na kwamba Mungu wa majini mpaka awe na mke ili apate mwana, lakini Mungu wa Wakristo hahitaji mke ili awe na mwana. So akaongeza mada ya Mungu wa majini ambayo haikuwa katika mada ya leo, maana hatujadili kama majini wana imani kwamba Mungu ana mtoto au la, lakini kwa sababu amepitia pale pale, itabidi na mimi nipitie hapo niweze kuonesha kwamba ikiwa hao majini walikataa, hao wa Qur'ani walikataa Mungu hana mtoto kwa sababu hana mke, basi kunao nao wengine wa Kikristo ambao walidai kwamba Mungu anaye mtoto. So wamegawanyika mara mbili. Kuna hao majini wanasema Mungu hana mtoto na kuna majini wengine wanasema Mungu ana mtoto. 3:11 Marko.
Kitabu ni cha Marko 3:11.
Naam.
Safi, ninayo hii hapa inasema, na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake Yesu akalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Aha. Ndio. Aha. Wewe. Kwa hivyo kuna wengine pepo wachafu ambao ni majini hawa, wana itikadi ya Mungu ana mtoto, na kuna hao majini wa Qur'ani ambao waliosilimu Hawana itikadi kwamba Mungu ana mtoto.
Ewa. Mungu ana mtoto,
So kwa lile la majini tuelewe kwamba linaingia pande zote zote. Katika Uislamu kunao ambao ni Waislamu hawaamini Mungu ana mtoto, na kule pande nyingine kunao wanaamini Mungu ana mtoto. Mtatueleza nao ni wadini gani hao. Alianza na Matendo 9:20 wakati Paulo anakiri alihubiri ndani ya masinagogi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na kwa mantiki ya Pastor Sitati ilikuwa ni kwamba ikiwa alihubiri mpaka katika masinagogi, mantiki yake ilikuwa Yesu alihubiriwa ndani ya misikiti kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kwa sababu kwa mantiki kabisa anajua Bwana Sitati kwamba Yesu alikuwa anaenda sinagogi na sinagogi ni msikiti.
mwana wa Mungu ni msikiti.
Ndani ya msikiti kukahubiriwa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini hesafi hii mmeficha wapi? Lakini ukirudi nyuma kabisa, ikiwa msikitini kulihubiriwa Yesu ni mwana wa Mungu, aliyehubiri ni Paulo, na hakuhubiri kwa uzuri, ilikuwa sio tafadhali, ilikuwa anatumia mabavu kulazimisha watu waamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ilikuwa ni itikadi kali zile tu tunapiga vita zile ambazo hazitakikani. Yaani lazima nyinyi ndani ya msikiti muamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Vipi alilazimisha? Matendo 26:11. Anasikia raha.
Safi kabisa, ninayo hii hapa inasema
Hii ilikuwa ni itikadi kali sana, na ndio hii tena inalazimishwa kwetu tuamini hivyo. Soma andiko
Matendo ya Mitume 11:25
26:11.
26:11.
Ndio.
Haya, 26:11 hii hapa inasema, na mara nyingi katika masinagogi yote niliwaadhibu,
Aha. Huyu Paulo mwenye kupeleka itikadi ya Yesu mwana wa Mungu msikitini, hivyo hivyo anasema mara nyingi katika misikiti, katika masinagogi naliwaadhibu.
nikawashurutisha
Kumbe alikuwa akishurutisha watu ndani ya msikiti kufanya nini?
kukufuru
Na kufuru moja ni kusema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Hii ni kufuru walikuwa wameleta msikitini. Ndio Paulo alikuja na kufuru akashurutisha watu wa msikiti kukufuru, kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, bali hiyo ilikuwa ni kufuru. Akaja na waraka wa Yohana 5:5, Yohana 10:36. Kwanza kitu cha kwanza, ati Yesu mwenyewe alijishuhudia, alikubali kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Hii kuelewa ndiko kunakuwa matatizo, kwa sababu Yesu tunajua kwamba alikuwa akifundisha kwa mafumbo, alikuwa akitumia parables. So kumwelewa Yesu lazima uwe mzuri sana wa kufumbua zile mafumbo zake. Alianza 10:36, tunaanza 10:34, tujue Yesu alikuwa na fumbo gani hapa, tuifumbue.
10:34
Kitabu cha Yohana.
Yohana. Safi, ninayo hii hapa nimetua. Inasema hivi.
Na kuna mahali niliambiwa kutakuja nyundo katika Mathayo, tutaenda pale. Ndio?
Safi, ndio maana yake tuko hapa. Inasema hivi, Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba
Aha. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Taurati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu?
mimi nimesema ninyi miungu? Ikiwa niliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu,
Wote waliojiliwa na neno la Mungu waliitwa miungu. So akiwa mmoja atakuwa nani?
Mungu
Haya, kuna Mariamu ametusomea 10:35. Mariamu anajiliwa na, ametusomea Luka 1:35. Mariamu alijiliwa na neno la nani?
na neno la Mungu
Kwa hivyo kwa mantiki ya Biblia Mariamu ni nani?
ni Mungu.
Na ndio Yesu akasema nini? 10:36. Mariamu anakuwa Mungu kulingana kimantiki ya Biblia. Na ndio Yesu akaleta hii itikadi katika 10:36 kitabu Yohana pale pale.
Cha Yohana inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Ndio. Je, yeye ambaye Baba aliyemtakasa akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia anakufuru kwa sababu nalisema Mimi ni mwana wa Mungu?
mimi Mnamwambia amekufuru kwa sababu amesema yeye ni mwana wa Mungu, na ametangulia kutuambia kwamba wote waliojiliwa na neno la Mungu ni miungu, na Mariamu kajiliwa na neno la Mungu. Kumbe Mariamu alikuwa ni Mungu, Yesu anakuwa mwana wa Mungu nani?
Mariamu
Short and clear. Yaani hapa unasoma Biblia vile vile alivyofundisha Bwana Yesu. Yohana 5:5 na akaongeza na 13, na pia akasoma na Mathayo na nyingine iko wapi? Yohana 20:3. Hizi zote Mathayo 16:13. Yohana ana itikadi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mathayo 16:13, Bwana Petro, Simeoni Petro anasema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Yesu anamwambia heri wewe Simeoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu hazikukufunulia haya. Haya yote tuyaelewe vipi? Matendo ya Mitume ile 13.
4:13.
Ndiyo.
Kazi hapo imekwisha. Inasema hivi, basi walipoona ujasiri wa Petero na Yohana
Na ndiyo. Walipoona ujasiri wa Petero na Yohana,
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa
tena kumbe Petro na Yohana hawakuwa na elimu, hawakuwa na nini, na ndiposa wakasema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Uthibitisho Qur'ani 18:4.
18:4 Qur'an.
Ndiyo. Hapa Pastor Sitati amejenga jenga mashimo pale, lakini tutayaziba ziba tu hivyo hivyo. Teremka chini.
Safi, inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, na kiwaonye wale wanaosema
Ndiyo. Naam. Na hii Qur'ani inasema iwaonye wale wanaosema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili, wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili.
Tena yoyote anasema Mungu ana mtoto hana nini?
Hana ujuzi wowote wala maarifa
Wala hawana elimu. Na ndio tunasikia Yohana na Petro wakidai Yesu ni mwana wa Mungu, tujue hawana elimu, hawana maarifa. Sasa pointi kubwa ambayo alishikilia Bwana Pasta hapa, alishikilia maneno ya Bwana Yesu aliposema, heri wewe Simeoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu hazikukufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni.
mbinguni
So pointi kubwa ikawa kwamba Petro hajazungumza kwa matakwa yake, ila yale aliyozungumza ni ufunuo kutoka kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa Mungu. Lakini pasta akasahau kwamba Mungu sio lazima akufunulie kitu kizuri. Anaweza kukufunulia kitu, lakini kile kitu pia kikawa kibaya. So Petro alifunuliwa kitu kizuri au kibaya. Maombolezo ya Yeremia 3:38.
Kitabu ni cha Maombolezo.
Maombolezo ya Yeremia 3:38. Ukitoka Yeremia unaingia Maombolezo.
Iwa.
Hizo ni vitabu ambazo ni nadra sana kusoma makanisani.
Ndio hivyo.
Soma 3:38.
Haya, Maombolezo 3:38 ninayo hii hapa, inasema, je, katika kinywa chake aliye juu
Ndio. Je, katika kinywa chake aliye juu, yani Mungu?
hayatoki maovu na mema?
Kumbe Mungu anaweza toa katika kinywa yake maovu na yanaweza toka mema.
Mema
Hapa amemfunulia Bwana Petro maovu kwamba Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu ni maovu.
Kumbe sio mema bali ni nini? Akaja akasema kuna udhibitisho wa malaika ati kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndiyo.
Haipatikane hiyo, sijawahi kupata hiyo. Akasoma 1:35 kitabu cha Luka, anza 31. 31 Luka.
1:31 Luka.
Na
Swadakta kabisa hii hapa. Inasema 31, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
ndio. Angalia, malaika anasema tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume.
na jina lake utamuita Yesu.
Jina la mtoto malaika anasema muite, utamuita. Kiswahili kiko sawa. Utamuita mtoto Yesu.
Yesu, full stop.
Ehe. Ndio.
Haya, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
Ehe. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa. Malaika hakusema muiteni. Nyinyi mbona mnamuita? Malaika amesema ataitwa Yesu. Amesema muiteni Yesu, lakini huyo atakuwa mkuu, Ataitwa mwana wa aliye juu. Sio muiteni. Kwa nini nyinyi mnamuita? Teremka chini.
Inazidi na kusema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Ndio, ndio. Na Bwana Mungu na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi nani?
Baba yake wa Daudi.
Kwa hivyo anakuwa ni mtoto wa nani? Akaja ati Yesu ni mwana mtakatifu kwa sababu ya Qur'ani 19:19. Yaani ili nikupe mwana mtakatifu. Na Yesu ni mwana mtakatifu.
Mtakatifu, mtakatifu,
So anakuwa ni mtoto wa Mungu kwa sababu ni mwana.
mtakatifu.
Leo wanaotufuatilia katika mtandao, wanaotufuatilia hapa kanisani, twawaeleza hivi leo mjue na hapa kuna mwana mwingine mtakatifu ameketi hapa, anaitwa Yusuf.
First mwenye mama.
Na ukitaka uthibitisho mimi ni mwana mtakatifu kama Yesu, Luka 2:23.
Yani hapa hakuna porojo kwa ng'ang'a.
Maandiko tu 23 Luka.
2:23 ninayo mwalimu hii hapa inasema, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume
Ndio. Aha. Kila mtoto mwanaume, mimi ni mtoto wa kiume
aliyekifungua mimba cha mamaye
aliyekifungua mimba cha mamae.
na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Kwa hivyo ukiniona mimi ni first born, uniite nani? Ndio ninakuwa mwana wa Mungu kwa sababu mimi ni mtakatifu.
Mtakatifu.
Haui mwana wa Mungu kwa kuwa mtakatifu. Alafu mwisho namalizia ni kwamba alisema kwamba sauti ikatoka juu mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Hakutuambia sauti ni ya nani, maana sauti ilitoka huko kwa wingu, hatujui ni ya nani. Mbinguni kuna wasakuro, wasakuro Kiluhya ni wazee wako huko, wamejaa huko, wazee wengi.
24. Uliwa 4.
Kuna wenye uhai wengine wanne, na kuna malaika, kuna Ibrahimu, wamejaa kule.
Wote.
Sauti ilikuwa ya nani? Nadhani wataweza kutuelezea baada ya kurudi hapa. Akasoma Qur'ani, soma mimi namaliza na Qur'ani 2:116, maana alikoroga, alienda maneno ya mwandishi pale, tanbihi ya kusoma aya. Alifurahia kusoma maneno ya mwandishi mchuzi yani. Na ni vizuri tunaposoma mchuzi tuwaambia watu sio Qur'ani tunasoma, ni maelezo ya mwandishi. Soma andiko.
Aya yenyewe inasema bismillahirrahmanirrahim, na makafiri wanasema
Mimi nisomee aya. Ndio. Hapo hangesoma, na makafiri wanasema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
hiyo angesoma, maana mwenye kusema kwamba Mungu ana mtoto ni kafiri kulingana na hiyo andiko. Angesoma, ilibidi aende chini mahala ambapo patamnufaisha. Lakini kufikia hapo muda wangu umekamilika. Nashukuru, mbarikiwe.
Naam, huyo alikuwa ni Mwalimu Yusuf upande wa Uislamu, ameleta ujumbe upande wake, upande wetu Uislamu, kwamba Nabii Isa ama Yesu mwana wa Mariam alikuwa ni mtoto wa Mariam, hakuwa mwana wa Mungu. Ila tena kuna dakika 10.
Wewe ni mwenyekiti
Kuna dakika 10. Nimesema upande wa Uislamu, nilikuwa nazungumza tu upande wa Uislamu. Ila tena kuna dakika 10 upande wa Kristo. Labda wako na mengine ya kutufunza. Bwana Sitati
Tito.
ama Tito. Haya, karibu dakika zako 10.
Haya. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana Bwana Yusufu Wambugu kwa kuweza kujaribu kufundisha imani ambayo ni yake, kwa sababu hiyo ndio imani yake. Lakini aliposoma 1:35 kitabu cha Luka, niligundua hapa tuna tatizo si tu ya kufundisha Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, lakini vile vile kuwa Yesu kwamba Kiswahili tunafaa tuweze kuanza kufundisha Kiswahili.
Ina mchezo.
1:35 inasema
Inasema mwalimu 1:35 kitabu cha Daktari Luka.
ndio,
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
ndio, aha, ndio,
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
ndio. Kwa sababu hiyo ndio mwana wa Mungu. Sasa malaika ameleta ujumbe, na ujumbe huu umeletwa Mariamu kwamba utapata mimba na hicho kitakachozaliwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mimba haitungwi leo ukazaliwa leo, Kwa hivyo ingekuwa inatungwa leo, inazaliwa leo, ndio basi kauli ya Bwana Yusufu ingeingia kwamba muiteni, sawa eh?
Ndio.
Lakini kwa sababu Mungu ni mwenye biolojia alisema atakapozaliwa muiteni mwana wa nani?
Ndio. Wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Sasa nafikiri Kiswahili tena tunakufundisha we vipi? Sasa nafikiria hiyo kidogo tunafaa tuanze tulete shule ya bure.
Tuition.
Nafikia sasa hiyo ni nimefundisha Kiswahili. Kwa hivyo ni wakati utakaokuja, sio wakati uliopo. Kwa hivyo mimba umaliza miezi 9. Kwa hivyo wewe vile vile ukiona mkeo na mimba hutajua atazaa msichana ama sasa huwezi muita Njeri. Alafu akakuletea John. Sasa akasema kwamba hawa kina Petero hawakuwa na elimu.
Ati
Kwa sababu hebu soma 4:13 kwanza.
4:13 kitabu cha Matendo.
Maana alisoma kwamba walipoona ujasiri wa Yohana na Petero walisema kwamba hawa watu hawana maarifa. Kwanza hata wasiposoma mwalimu, ni Wayahudi ambao wanasema, maadui wa Injili wanasema hawa jamaa hawana nini?
Ndio. Niwasome mwalimu. 4:1 nasema hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu la Masadukayo wakatokea, ambao ni waandishi na Mafarisayo.
Ndio. Ndio. Wakatokea. Kwa hivyo si unaona wanatafuta udaku. Lakini tuone, je, ni wao peke yao? Je, kutosoma inamaanisha hauna ukweli? Kwa mfano Qur'ani 7:157.
Suratul Araf inasema
Suratul Araf. Ndio. 7:100
7:157.
kama sijakosea.
Inasema hivi, nafikiri uko sawa mwalimu. 7:157.
Ndio.
Qurani mpya hii itabidi unipe mzee, ndio inafunguka kwa haraka. 157 mwalimu inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Inasema ambao wanamfuata mtume
Sasa ambao hawa wanamfuata mtume aliye ndio wala.
nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika.
Kwa hivyo huyu Mtume Muhammad hajui kufanya nini wala.
Kusoma, kuandika.
Kwa hivyo vile vile yeye hatufai kumfanya nini?
Hata kama basi yeye pia yake atukubali.
Tusimfuate. Kwa hivyo alienda kusoma kwa Biblia akaona haoni Yesu ni mwana wa Mungu, kumbe ni kutosoma. Kumbe lau angesoma angejua hakika Yesu ni mwana wa nani? Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa mwalimu akaja akasema kwamba ati kuna majini wanasema Yesu ni mwana wa Mungu na kuna wenyewe anasema Yesu si mwana wa nani?
Ndio. Wa Mungu.
Akasoma Marko 3:11. Hebu tuweze twende pale.
Ndio. 3:11 kitabu ni cha Marko.
Ndio.
Inasema mwalimu, na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Kila ndio.
Akawakataza sana
Kwa hivyo Yesu alikataa kudhihirishwa kuwa mwana wa Mungu na mapepo wachafu, maana alijua hawa ni wanafiki na hao majini wanaenda wapi?
wachafu.
19:72 Qur'ani.
19:72 Qur'an.
72. Wanaenda maana hao majini. Alafu najua Waislamu wamesema majini ni wana wa Mungu, nitakuonyesha. Soma.
Inasema 19:72 Qur'an.
Ndio.
Kisha
Soma 71.
71 inasema wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia ile jahannam.
Ndio.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Ulio basi. Kwa hivyo Waislamu wameahidiwa motoni na majini wapi? Motoni.
Huko huko ni mandugu.
6, maana ni mandugu. 6:128.
6:128.
Ndio.
Mwalimu kuja polepole usitoroke. 6:124 na 8.
Na 8.
Inasema mwalimu 128 kitabu cha Qur'an. Inasema na wakumbushe siku atakapo wakusanya wote, awaambie, enyi makundi ya majini, hakika nyinyi mumechukua wafuasi wengi katika wanadamu, na marafiki wao katika wanadamu watawagombania waseme, Mola wetu, tulinufaishana sisi na wao, na tumefikia muda wetu uliotuwekea.
Ndio. Wengine wao ndio hao. Mola. Ndio.
Basi Mungu atasema, moto, moto ndiyo makazi yenu, mtakaa humo milele.
Ndio. Ati nini? Basi kwa hivyo wa majini ambao wamekubali kwamba Yesu Mungu hana mwana, na wale ambao kwa ukaidi wao, kwa unafiki wanakiri Yesu ni mwana wa Mungu lakini hawafuati.
Ndio,
Kwa hivyo wao makazi yao ni nini?
ni moto.
Ni motoni. 3:36 kitabu ni cha Yohana.
3:36.
Kitabu cha Yohana.
Wale watakaokubali watafanya nini? 3:36 mwalimu.
Ndio.
Kitabu ni cha Yohana. Yohana Mtakatifu.
Ndio.
Inasema mwalimu, 3:36. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Ukimwamini Yesu ni mwana wa Mungu una uzima wa milele.
Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Ndio. Lakini kwa hivyo ukiona mtu japo ako na kanzu ya dukani na anakataa Yesu si mwana wa Mungu,
Uniform ya kwaya.
kumbe ni nini namkalia?
Ghadhabu.
Ghadhabu ya Mungu, japo anang'ara. Kwa hivyo anatembea na ghadhabu ya Mungu, na majini motoni, na wao wapi?
Inamngojea huko huko.
Motoni. Kwa hivyo tunawaambieni, aminini Yesu ni mwana wa Mungu na mkabatizwa. Kisha mwalimu akasema Paulo alishurutisha.
Ndio. Ndio.
Ile ilikuwa ni Paulo anasema kabla, sawa eh? Lakini baada ya kufanya hayo mambo 18:6 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Ndio. 18 mstari wa 6.
Je, si
Matendo ya Mitume inasema mwalimu, walipopingamana naye na kumtukana Mungu, akakunguta mavazi yake akawaambia, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu.
ndio. Aha. Ndio.
Mimi ni safi tangu sasa, nitakwenda kwa watu wa mataifa.
Aha. Sasa huko kwa mataifa alipata nani? Endelea chini.
Endelea mstari wa 7 inasema mwalimu, akaondoka huko akaingia katika nyumba ya mtu mmoja jina lake Tito Yusto, mcha Mungu, ambaye nyumba yake ilikuwa mpaka mmoja na sinagogi.
Ndio. Aha. Aha.
Na Krispo mkuu wa sinagogi
Sasa kuna Krispo ambayo ni imamu wa msikiti, ndio.
akamwamini Bwana pamoja na nyumba yake yote.
Kisha
Wakorintho wengi waliposikia waliamini wakabatizwa.
unaona eh? Kwa hivyo hawa jamaa hawamtaki Paulo kwa sababu aliwahi batiza imamu.
Ndio shida walikuwa nayo.
Ndio shida wako naye. Kwa hivyo imamu wa kwanza aliwahi batizwa na Paulo.
Ni Krispo.
Krispo. Siku hiyo jina Muhammad haiko imefika. Siku hizi wanaji Krispo ndio akina Yahya. Sasa mwalimu akauliza sauti ya Mungu ilitoka wapi?
Ndio. Ndio.
Sauti ya Mungu Kutoka 34.
Kutoka. Ndio.
Maana naona shaka hii sauti inaweza kuwa ya nani?
Anasema sauti ni ya nani? Ambaye inakuja katika wingu.
34.
Inasema mwalimu 34 mstari wa 5 kitabu ni cha Kutoka.
Ndio.
Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana.
Aha. Ha, kumbe sauti inatoka wapi?
Kwa wingu.
Kwa wingu ambayo nani anashuka kule? Ni Bwana.
Bwana.
Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Sasa tumuulize Yesu, maana amesema Mariamu jamaa amekufuru. Ati Mariamu anaweza kuwa ni Mungu. Kumbukumbu la Torati 6:4 nasema, sikiza Israeli, Bwana Mungu wenu ni ngapi? Ni mmoja tu. Kwa hivyo kauli ya kusema Mariamu ni Mungu hiyo ni kufuru. Sasa ni kutoelewa Biblia. Pili, tuulize Yesu, baba yako ako wapi? Ni Mariamu ama nani? 17:1 kitabu cha Yohana.
Ya Yohana 17 mstari wa kwanza inasema hivi mwalimu, 17:1.
Ndio. Aha.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba
Ndio. Ala, kumbe Yesu anajua baba yake ako wapi?
ako mbinguni, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Ndio. Aha. Unaona sasa eh? Kwa hivyo Mungu Yesu anajua uhusiano wake na Baba ni kwamba ni mwana kwa Baba na Baba ni mwana kwa, ni baba kwake na yeye ni mwana kwa Baba.
Ndio.
Kwa hivyo na huyu baba si Mariamu, kama ingekuwa ni mama, lakini alisema ni baba.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio, muda wako umekwisha.
Haya.
Naam, huyo alikuwa ni anaitwa rafiki yetu, anaitwa nani? Si Titus. Mimi nilikuwa nataka kusema virus, lakini anaitwa Titus. Na tunarudi tena upande wa Waislamu kwa dakika 10. Vipi, maneno haya ni kweli?
Kwanza nashukuru sana huyu ndugu yetu Bwana Tito anajaribu kufundisha Kiswahili, lakini inabidi tumrudishe tena chekechea. Tuanze ina kakibada bina matumbo mawili, turudi pale pale Luka 1:35.
Kazi ipo tena ya ziada.
Kazi ipo.
Ndio.
Haya, 1:30 na ngapi?
35.
35. Hii hapa inasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Aha. Ndio. Aha. Aha.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Ndio. Aha. Ndio. Kitaitwa kitakatifu mwana wa Mungu. Hakusema hicho kitakachozaliwa mtakiita kitakatifu mwana wa Mungu. Alisema kitaitwa. Na kina nani watakiita?
Akina Titus.
Wa kwanza kuita Yesu mwana wa Mungu nani? Mathayo 4:1. Huyo ndiye alikuwa wa kwanza.
Habari anazo.
Ana habari.
Haya, 4:1 inasema hivi, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ndio. Ndio. Ili ndio.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Ndio. Aha.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu.
Aha. Kumbe wa kwanza kumuita Yesu mwana wa Mungu nani?
Shetani Ibilisi
Ashindwe katika jina langu. Akaja kwa vile nilisema Petro na Yohana ni watu wasio na elimu tena wasio na maarifa, akamfananisha Muhammad na kina Petro na Yohana.
sallallahu alaihi wasallam.
Huyu ni kigogo 757, huyu atoshani na hawa.
Huyo ni jemedari wa umma huu.
Mwenyezi Mungu awe radhi naye.
Ewa.
Soma andiko.
Inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim, ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Atafundisha vipi na alikuwa hajui kusoma wala kuandika? 96:1. Huyu sio kama Petro na Yohana. Huyu alienda darasani kafundishwa na malaika mwenye nguvu sana. 96:1. So bado alikuwa hana elimu lakini kafunzwa.
96:1
Na ndio huyu Muhammad anaambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
inasema soma
Teremka chini.
soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, amemuumba mwanadamu kwa pande la damu.
Aha. Soma.
Soma na Mola wako ni karimu sana.
Ukienda kwa tanbihi yake unakuta alikutana na malaika Jibril katika pango la Jabal Hira, akawa anaambiwa ikra, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
Ewa. Jabal Hira
Akaletewa hizi sura za mwanzo, ndizo alianza aya za mwanzo, akafundishwa na malaika Jibril. Kwa hivyo alikuwa tofauti na Petro na Yohana. Huyu kaenda darasani, hapo hakujua hilo na mpasha. Akaja akabadilisha mada, akapeleka Waislamu wote motoni katika 1971. Kwanza sio Waislamu motoni, kaweka vitu vyake. Yani ndio nasema hapa kuna matatizo. Na mimi leo naweka challenge, mimi nitakupelekea Waislamu peponi. Leo apatikane Mkristo yoyote ataingia peponi. Hii kanisa sitoki, takuwa nawekewa kiti yangu pale nyuma. Teremka chini. La moja.
1971 inasema hivi, wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam.
Ndio. Aha. Ila tanbihi yake
Tanbihi yake hii hapa inasema, wanaokwenda peponi
ndio. Kumbe Jahannam sio kwamba Waislamu wataingia pale, ni barabara. Kuna barabara iko juu ya Jahannam, kama vile unakuta juzi nasikia ilifunguliwa barabara pale Mombasa, ile ya kuvuka pale meli inapitia baharini, sawa? So nyote mnapita juu ya nini? Ya bahari, kwani mnaingia ndani? Sikiliza maandiko, pia Jahannam kuna barabara kama hiyo pale juu. Hiyo hakujua huyu kijana, namuelimisha. Teremka chini.
mtie chuoni, wanaokwenda peponi na wanaokwenda motoni wote wanapita njia moja.
Ndio wanaokwenda peponi na wanaokwenda motoni wote wanapita njia moja,
Halafu wa motoni wanaanguka huko
alafu wa motoni wanaanguka huko
na wa peponi wanaendelea na njia yao ya kufikisha peponi.
na barabara ni moja, wa motoni wanaanguka huko, wa peponi wanapita wakienda. Akapeleka majini wote motoni. Akasahau pia katika nyakati kwamba kuna majini ambao wanakaa na Mungu wapi? Katika jeshi la Mungu kuna majini wanakaa pale. Aliuliza nani atakaye kwenda kumdanganya nani? Ahabu.
Ahabu.
Hatutaenda kule, andiko lile ni pana sana, litanipotezea muda. Maana nataka kwanza sasa hivi kwanza nieleze Biblia kwanza. Hakuna mahala imefundisha kuna muumini yoyote wa Kikristo ataingia peponi ama atapata uzima wa milele. Biblia inafundisha viumbe aina mbili peke yake ndio wanapata uzima, na hao ikitokea kuna Mkristo basi mimi nimesema tabaki hapa kanisani. Kanipeleka hivyo Bwana Titus, wacha nipeleke hivyo hivyo. Mathayo 21:31. Yesu anasema nani ataenda peponi?
Na inaitwa
Msikilizeni Bwana Yesu ndiye anazungumza.
breaking news.
Hii ni breaking news.
Mathayo 21 21 nianzie ngapi?
Ndio.
31.
31.
31.
Ndio.
Haya, safi. Hii hapa inasema hivi.
Aha.
Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Wakamwambia ni yule wa pili.
Wakamwambia Yesu ni yule wa pili.
Basi Yesu akamwambia,
Basi Yesu akamwambia, sasa sikilizeni maneno ya Yesu, vipenzi za Yesu najua umejaa hapa.
amin nawaambia,
Yesu anasema, amin amin nawaambia, watosha ushuru na makahaba
watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu
wanatangulia mbele yenu.
kuingia katika ufalme wa Mungu,
Kumbe kwa mujibu wa Biblia, Yesu amebashiria watosha ushuru na makahaba kuingia wapi?
peponi au ufalme wa Mungu.
Wapi? Sasa nyinyi Wakristo hamko katika hiyo kategori. Tunajua Wakristo sio makahaba, tunajua Wakristo sio watosha ushuru, hiyo tunajua kabisa.
Sio watoza ushuru.
Yesu amesema watosha ushuru na makahaba watatangulia kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nyinyi Wakristo wapi mtaingia? Itoke hapa kwa sababu katutia motoni Bwana Titus. Tunatoka hapo. Unajua amechokola nyuki. Akasema wacha tuone baba ya Yesu ni nani. Akasoma 17:1 Yohana. Yesu akatazama juu mbinguni akasema Baba. Lakini akasahau 6:9 Mathayo. Yesu anasema basi nyinyi salini hivi, Baba yetu uliye wapi?
Baba yetu mbinguni.
Kwa hivyo kama atakuwa ni baba, ni baba ya wote.
Yes.
Unaona?
Na
Sasa tuulize, anayejua zaidi baba ya mtoto ni nani? Hili ndio swali. Anayejua zaidi nani baba ya mtoto ni nani? Kwanza msomaji, bila shaka anayejua baba ya mtoto ni nani?
ninayo ni mama.
Sasa tumuulize mama, mama yake Yesu, baba ya mtoto wako ni nani?
Na
2:43 Luka.
2:43 kitabu ni cha Luka.
Luka. Ndio.
Haya, inasema hivi, naona habari inawafikia wahusika vizuri zaidi.
Anasikia raha Pastor Stani, rafiki yangu toka zamani. Teremka chini.
Inasema, na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma.
Ndio. Ndio. 46.
46, samahani. Inasema ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuuliza maswali.
Ndio. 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 Ndio.
Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake.
Aha. Ndio.
Na walipomwona walishangaa mno.
Aha. Ndio.
Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Aha. Aha. Ndio. Aha.
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Mimi. Aha. Ndio. Baba yako na mimi tulikuwa tukutafuta kwa huzuni. Sasa baba yake na Mariamu walikuwa wanamtafuta Yesu. Huyu baba ambaye ni baba ya Yesu waliokuwa wakimtafuta pamoja na Mariamu ni nani? Nadhani nitakomea hapo kulingana na muda namna ulivyotupeleka hapa.
Imebaki masekunde lakini sawa tosha.
Inatosha hiyo sekundi, inatosha kabisa kuweza kubadilisha huku kuwe msikiti.
Naam, huyo alikuwa ni ndugu yetu Yusuf upande wa Uislamu. Kwa hiyo imefika wakati sasa tushamaliza.